Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Mansa Musa Kankan, huyu alizaliwa mwaka wa 1280 na kufariki mwaka wa 1337 nchini Mali. Alikuwa ni Muislamu. Huyu ndiye mtu tajiri zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Neno Mansa lina maana sultani, hivyo hujulikana kama Sultani Musa. Huyu alikuwa ni mfalme wa magharibi mwa Afrika katika ngome ya Mali, Mali Empire. Wakati huo Mansa Musa Kankan anachukua ngome ya Mali. Ngome ya Mali ilikuwa inamilikiwa na ngome ya Ghana, lakini Musa baada ya kuingia katika ufalme alifanikisha kuitoa ngome ya Mali katika utawala wa ngome ya Ghana. Wakati wa utawala wake Mansa Musa Kankan alikuwa anamiliki vitu vingi sana kama vile ardhi. Karibia ardhi yote ya Mali alikuwa anamiliki yeye. Alikuwa anamiliki miji 24 ambayo ilikuwa imezungukwa na vijiji, na kikubwa zaidi alikuwa anamiliki mgodi mkubwa wa dhahabu wa Wangara. Na kwa kipindi hicho huo mgodi ndio uliokuwa mgodi unaozalisha dhahabu kwa wingi duniani, kwa hivyo na kuifanya Mali kuwa ndio nchi inayozalisha dhahabu kwa wingi duniani. Mansa Musa Kankan alikuwa na walinzi wapatao 60,000 na alikuwa na wafanyakazi ama watumwa zaidi ya 12,000 aliyokuwa anawatumia katika shughuli zake za kibiashara. Alikuwa anamiliki farasi zaidi ya 100 na ngamia 80 ambao alikuwa anawatumia katika safari ya kupeleka madini huko Maka. Mansa Musa Kankan alikuwa anajenga misikiti kila Ijumaa. Pia alikuwa ananunua miji nchi mbalimbali ikiwemo Misri na Spain na kadhalika. Kwa ujumla alikuwa anamiliki mali zenye thamani ya dola za Kimarekani zaidi ya trilioni 1. Huyo angekuwepo mpaka leo angekuwa na utajiri sawa na familia ya Rothschild ambayo inamiliki karibia mifumo ya benki zote duniani na kutajwa kama ndio familia inayokontrol dunia na kuamua nini dunia ifanye, yenye kusadikika kuwa ina utajiri wa zaidi ya trilioni 500. Wanaamini kama Mansa Musa Kankan angekuwepo mpaka sasa na yeye angekuwa ni mmoja kati yao. Kitu ambacho hakiwezi kusahaulika kwa Mansa Musa Kankan ni safari yake ya kwenda Maka, ambapo alitoka na misafara mikubwa kutoka nchini Mali. Alipofika Misri akavuka kwenda Maka. Akiwa anarudi akagawa dhahabu nyingi ambazo zilisababisha soko la dhahabu duniani kupungua kwa sababu ya kuzigawa bure. Kila mmoja alipata bure kwa sababu zilikuwa ni bure kipindi chake. Aligawa mpaka kusababisha soko la dhahabu duniani kupungua na kuonekana dhahabu si kitu chochote kile. Huyo alikuwa ni Mwafrika kutokea nchini Mali ama Mali Empire enzi hizo, mtu tajiri ambaye kwa sasa kama angekuwepo hakuna hata mmoja ambaye angemfikia mpaka hivi sasa. Hii ni HMG na huyu ndiye Mansa Musa Kankan, Mwafrika kutokea Mali Empire.